Okay.
Siku yao na wao.
Si mlikuwa mnalalamika eh?
Yeah.
Oh, wanawake nyinyi.
Mna siku ya mama, mna siku ya wanawake.
Ndio.
Si hatujawahi kulalamika, si hatujawahi kulalamika.
Lakini pamoja na kwamba mna siku yenu, lakini pia kuna katiba.
Sisi siku yetu tulikuwa hatutaki kushughulika nayo kwa sababu gani? Nyinyi siku yenu tugaramie sisi na siku yetu pia tuwagaramie nyinyi. Jamani, tukaamua tujitie ubize. Leo sisi tuna siku ya kina baba, basi tununulie nyama. Mambo gani?
Basi sawa.
Uhondo.
Mshua master kabisa yani.
Mshua. Mshua basi.
Tuko naye. Alafu sasa yani watoto wake huwa anapenda kuongozana nao. Unajua kuna baba wengine anaona, hebu kakae kwa mamako huko usinisumbue. Mama, hebu njoo mchukue mtoto bwana, mimi nina mishe zangu saa hizi nianze kulea, sema haya mambo yatakuwaje, njoo uchukue mtoto.
Wababa vile wanakuwa na hasira na mama zao, kwa hiyo hasira za watoto za mama zao zile wanaunganisha humo kwa watoto. Kakorofishwa na mama mtu anaunganisha kwa mtoto. Hebu toka hapa nenda kwa mama yako. Watoto wengi wana za mama zao hao watu. Yaani kakorofishwa na mama mtu lakini ndo anachanganya watu wote.
Yaani unajua kukaa na watoto kunahitaji subra. Mara kakuuliza hiki, mara kashika hiki, mara kachezea hiki, mara Yes, kwa hiyo kama una uwezo wa kukaa na mtoto masaa mengi, ina maana hata utulivu wako wa akili umetulia.
Na ni kipaji pia.
Alafu pia unapenda kutumia muda wako na yeye, kwa hiyo unaweza kumjua zaidi. Hakusumbui, yani hakupi pressure.
Chonge akikua atamzungumzia babake. Mimi babangu hajawahi kuniongopea zile habari. Hebu nisubiri hapo nikakununulie pipi. Hamnaga zile habari.
Mari, naona uko na Chonge.
Naam.
Umuachi huyu bwana. Chonge tuamkie.
Kamo.
Maraba.
Ba.
Ujambo?
Sijambo.
Mambo.
Poa.
Uko na mshua leo eh? Mmetoka wapi?
Mara sema kwa mama.
Kwa mama.
Mmetoka kwa mama.
Umempa hilo. Uko na mdingi?
Mmetoka kwa mama eh?
Wametokea kwa mama ndio.
Nani kakubana nywele zako leo umependeza? Eti.
Shuka.
Nani kakushuka? Baba. Nani huyo?
Mama pia.
Mama huyo eh.
Mama mdogo huyo anafanya mambo haya. Haya sawa.
Haya Madee, karibu sana.
Naam.
Tuko kwenye Mshua Master hapa EFM na wewe ni moja kati ya wasanii ambao sisi Uhondo tulitamani sana kuanza na wewe kwa sababu tumeona ukiwa ni mfano wa wakaka ambao tumekuwa tukiwaona mko proud kuwa baba,
Yeah. Nashukuru, nashukuru.
Ya.
mko na watoto. Most of the time nakuona na watoto wako. Umeona tulivyosema kwamba mara nyingi wa baba huwa wanaonaga watoto kama usumbufu, yani anataka muda wake mwenyewe, lakini wewe muda wote uko na watoto wako. Kwa hiyo hongera sana.
Nashukuru.
Mshua Master ndio wewe, tumekutambua katika kuelekea ile Father's Day. Ana miaka mingapi sasa hivi Saida?
Saida ana miaka 13, Chonge ana miaka 3.
Okay, uko na mabinti wawili.
Yeah.
Ni baraka iliyoje kulea mabinti. Wengi wanatamanigi mtoto wa kiume, lakini uko na mabinti.
Nafikiri rais wa wanaume anajua sababu za kwa nini tunapata watoto wa kike.
Kwa nini?
Mjini hapa mjini. Hapa mjini tuna ruti nyingi sana, kuna magari yana ruti nyingi. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakupa zile ruti unazozipenda. Na ndio kinachotokea.
Ili baadaye tulipiziwe.
Ili na wewe baadaye uone zile ruti ulivyokuwa unapiga na watu wapige zile ruti uone unapotoa nao draw. Unajua leo unapomwona Madee na mtoto wake wana upendo mkubwa sana. Baadaye Madee anaweza akawa ananuna. Mtoto huyu angejua nilipopata shida mimi. Yaani mambo gani ananifanyia mimi? Vipi? Kuna mzee mmoja jana nilikuwa namsikia kwenye daladala, maana mimi mdaladala fyua. Namsikia, "We acha kunitumia message mimi kama wala yako." Sawa? Sasa mimi nikasema mzee anaongea na nani? Umenisikia we mtoto wewe? We mimi baba yako. Nikaona mtoto wa kike karibu.
Atakuwa wa kike huyo?
Yaani mzee kama kurufisha kidogo na babake. Sasa mzee anaona zile message kama anatumiwa kama wewe usinitumie mimi message kama wala yako. Nikaona mzee vipi? Kavurugwa nini? Nikaona kumbe watu wa wazee wanavurugikaga hawa. Kwa hiyo baadaye tuombe Mungu ruti zetu hizi zisitishwe kidogo.
Okay, Baba Saida, Baba Chonge, maana leo tutakuwa tukikuita zaidi baba.
Yeah, nafurahi kusikia hivyo.
Baba Saida, Baba Chonge.
Baba na Saida au Mshua Master.
Umemlea Saida toka ana umri gani?
Nilimlea kipindi anafika miaka 4 au 5. Lakini Chonge nilibahatika sana, nilimlea akiwa na miezi 3. Akiwa na miezi 3 nilikuwa niko naye.
Wow.
Na kwa nini Saida ilikuwa imechelewa? Kwa sababu mwanzo nilikuwa naogopa sana, nilikuwa naogopa kuitwa baba kwa sababu
Kwa Saida sasa.
kwa Saida nilikuwa naogopa kuitwa baba kwa sababu ya sio umri, yani kipato, yani unajua kuitwa baba sio tu uitwe baba from nowhere.
Umri, majukumu pia.
Uitwe baba pia uonyeshe na ule ubaba wenyewe.
Majukumu yale sasa.
Majukumu namaanisha. Sasa mimi nilikuwa naogopa yale majukumu. Kwa hiyo nikawa na chenga chenga, nakimbia yani. Ushaona, lakini mwisho wa siku imefika time ikabidi tu nisalimu amri kwa sababu siwezi kukimbia siku zote.
Ukasalimu amri.
Mtoto bado anakuwa anakuulizia na kupigia simu, anaomba aongee na wewe, kwa hiyo inakufanya naona unaona sasa nakimbia mpaka lini?
Safi.
Kwa hiyo nilikaa kama miaka 4 5, then ndo nikarudi kwa Saida.
Okay.
Lakini Chonge nilibahatika kuwa naye karibu kwa sababu tayari nilikuwa niko sawa, najiweza. Kwa hiyo naweza kutembea naye popote pale, naweza kuishi naye hata siku 5 6 bila kwenda kwa mama yake.
Safi.
Naweza kufanya chochote kile kwa yeye, na nimejifunza, sikufichi, nimejifunza vitu vingi sana namna ya kuwalea viumbe wakiwa wadogo.
Especially huyu mdogo huyu.
Yeah, kwa hiyo hata sasa hivi mimi kwa mfano naletewa mtoto tu naambiwa umlee huyu hapa na miezi 2 3, mimi naweza nikamlea mpaka akakua. Vitu vingi ambavyo nilikuwa naviona na visoma, tunaona kwenye tamthilia, nimekuwa nimevifanya.
Umevifanya mwenyewe.
Yes, nimeweza kupika uji, nimeweza kumtengenezea maziwa, nimeweza kujua namna ya kumsafisha akiwa anataka labda kujisaidia, mipuu, afanya hivi.
Amepupu.
Kwa hiyo vitu vingi sana nimevijua, so imekuwa ni easy sana sasa hivi.
Naiona ndoto ya Madee ya kesho kutwa kufungua kituo cha kulea watoto.
Ha.
Naiona hiyo, naiona kwa sababu ana experience ya kutosha.
Ha.
Ndio, ndio, ndio.
Hivi ujue na Madee mna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo usijiingize ingize hapa kwenye maongezi.
Ah, sana. Mimi si mshua, mimi si mshua, mimi si mshua.
Kwa sababu nikwambie ukweli Dina, Swebe sio mshua master. Swebe baada ya kuachia watoto moja kwa moja aliwapeleka kwa mama yake mzazi.
Kwa bibi.
Hakuweza kabisa kuwalea. Watoto wake wote watatu hajawahi kulea.
Sasa mimi sina ndoto ya baadaye kuja kufungua kituo kama cha Madee.
Yaani tukizungumzia washua master haumo.
Umeelewa? Mimi mshua master kwa sababu natimiza wajibu wangu, sinoti. Kwani wewe alikataa kuitwa baba mwanzo kwa sababu gani?
Toka hapa.
Mmemuelewa Madee?
Ngoja kwanza.
Haumo kwenye ushua.
Mueleweni nyinyi.
Madee alianza kumlea wa kwanza akiwa na miaka 5. Huyu kutoka mdogo.
Kwa sababu gani asianze na miezi miwili?
Haya wewe vipi mwenzetu?
Kwa sababu gani asianze?
Haya tuangalie wewe.
Mipango ilikuwa bado haijaamka.
Wewe mpaka sasa hivi mipango haijaamka.
Sasa sio mpaka leo mpango jambo tuko ofisini hapa.
Ah, mipango si inaenda kwa bi mkubwa, malizana nao hao.
Una lolote bwana.
Yaani wewe tulia baba wakiongea.
Hadi baba akiongea tulia.
Tuko na mshua master.
Mmeshaniweka kwenye upande wa mama tena.
Yaani wewe tena wewe kwanza kitendo cha kuletewa mtoto mlangoni ulikuwa uweki majukumu.
Ah, wenzangu mbona hamna subira?
Kwa hiyo usitaki tuongee mengi, tunaongea na Madee baba mwenye familia yake.
Kwamba wewe kama una hasira mara mbili na mimi. Vipi mama?
Tuko na mshua master.
Vipi? Yes, washua master leo ndo tunazungumza, tunairasimisha ile.
Madee. Wewe tulia.
Ndio.
Wewe ni mshua unaituma tu hela. Ukai ukajua mtoto anataka maziwa, kumnyonyesha maziwa, kumsafisha diaper
Tena hawa
Hayo
hujui.
ajue.
majukumu ya mama yake.
Umeona sasa umasta unaotolea wapi?
Ah.
Una unachokifahamu. Tulia hapo, tunaongea na mwanaume. Tunaongea na baba, mshua master.
Mnatutoa wanaume watani wote mnatutoa tena.
Dina, mbona kama unamkosea sana?
Hadi kodi mnamtoa. Wake unajua hili jambo si peke yangu. Sasa mnaongea na mwanamume na maana tunaobaki wote sawa.
Alafu ujue nini mimi kwa nini nampa umaster zaidi? Sio mtoto wa kiume, kwa sababu bora wa kiume ni jinsia unayoimiliki. Ni watoto wa kike.
Yeah, ni kweli.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hizo mengine tutakuja kuyajua. Na sasa hivi Saida amefikisha miaka 13.
Yeah.
Anaelekea kuvunja ungo au kashavunja ungo, si ndio?
Yes, ameshavunja ungo na sasa hivi.
Umeona sasa afi yuko na mshua master.
Ameshavunja ungo.
Mshua master.
Umeona? Wewe watoto wako hata sijui utajua saa ngapi.
Ajue, kwani hata anajua?
Mimi yani nijue habari za kuvunja ungo. Mbona unanikosea Dina lakini mimi umri huu nikajua mtoto wangu habari zake za kuvunja ungo kweli? Mimi natakiwa niletewe taarifa bwana, huku kila kitu fresh.
Huyu sio mshua master wewe.
Tunahitaji hela kila mwezi.
Labda ngoja, labda tumsawazishe tuseme.
Madee, ngoja Madee tutalizungumza.
Ngoja, wewe subiri.
Tulia.
Mimi niko kwenye mshua master, mwezi kunitoa.
Leo utajifunza vitu vingi leo.
Umetoka.
Mfano kama mimi ni mshua master Konki. Mimi ni mshua master Konki. Hivi vitu mimi nimefurahia dume kuja navyo hivi.
Uje anapotaja hiyo mshua Master Konki hapo nikikumbuka story yake kwamba kawapeleka kwa mama.
Ndio maana nawasisitiza.
Kawapeleka kwa bibi watoto.
Umeona hapo kitu kilipoingia hapo?
Uhondo.
Hii kweli ilikuwa ni kama changamoto ambayo hatukuitarajia kama wazazi, kwa sababu imekuja tu from nowhere, ndivyo ambavyo hatukuwahi kuwaza kama siku moja tutakuwa tunabaki nyumbani na watoto.
Wako sure wako nyumbani.
Yaani hapo ndo nikaja nikagundua kabisa kwamba walimu especially wa chekechea wanakuwaga na kazi sana, kwa sababu ya namna ambavyo nilikuwa napata tabu na Chonge. Saida ni mkubwa. Kwa hiyo naweza nikamwambia leo nataka usome hiki na hiki na hiki, kwa sababu kuna mama yetu mdogo Au mama yao mdogo ni mwalimu, nilikuwa namuomba ananipa baadhi ya masomo na namwachia.
Mm.
Lakini sasa Chonge, huo muda wa kusema ukae naye umwambie sasa kaa hapa usome, ilikuwa yani inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu yeye anachozania yeye kule shule ni kama ni sehemu ambayo walikuwa wanaenda kucheza.
Kichwa kitulie. Kucheza.
Kwa hiyo kitendo cha kumwambia wewe kaa hapa andika hivi au jifundishe kumchora huyu nyau huyu, yani ile mbinge yake mpaka
Mm.
Wanamvuruga tu.
afanikishe, ilikuwa ni zoezi gumu sana. So moja kwa moja nikawa nawapa pongezi sana walimu especially wa chekechea, namna ambavyo wanaweza kumudu namna ya kuwalea watoto, kwa sababu tunaonaga kuna watu wengine huwa wanawachukua watoto wao wadogo kabisa wanawapeleka tu pale shule kama kucheza tu, lakini mwisho wa siku ana gain kitu.
Mm. Mm.
Wewe unaona kama anaenda kucheza lakini ana gain kitu,
Kuna vitu
Kuna vitu wanavipata.
lakini yeah.
anajifunza.
Lakini sasa kwa namna ambavyo nimemgundua Chonge nilivyokaa naye ndo nimeona da, kumbe walimu wanapata tabu.
Mm.
Lakini hiyo yote nilikuwa nimeipokea vizuri kwa sababu wazee tayari mimi nimeamua kuwa baba, nimeamua kumlea, nimeamua kufanya kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike.
Mhm.
Kwa hiyo sikuwa naona kama ni shida.
Mm.
Mm.
Shida kubwa ilikuwa sometimes napata hasira, labda unamtia kibao hivi. Lakini sasa
Mm.
Unaona mbona anielewi mtoto?
ukishamtia kibao hivi, the way anavyokuangalia unaona kama umemuonea, yani unajikuta wewe mwenyewe baba unamwambia mtoto I'm sorry, basi ukimwambia sorry anakukumbatia,
Mm.
Yeah.
mambo yanaisha, mnakuwa mnaendelea na maisha yenu ya kila siku.
Wababa wa leo wanaambia watoto I'm sorry.
Eh,
Yeah.
Sasa
Mchezo.
Madi mshua
muda mwingine ndo hivyo natokea sometimes anakuwa anajisaidia, anabidi sasa ufanye vile vitu, hata kama dada wa kazi yupo unakuta labda pilika zake zimekuwa nyingi kule, labda anafanya vitu vingine, kwa vitu vingine inabidi uvifanye.
Ana kazi zingine.
Lakini mara nyingi sana huwaga nikijua leo natoka, basi namtia kwenye ndinga, namtia mkanda, nazurura naye. Kwa hiyo yes, kwa hiyo vitu vingi sana nakuwa navifanya mwenyewe.
Kama leo mlivyokuja hapa. Mm.
Nafikiri ni jambo zuri kwanza.
Kuna swali ulikuwa unalijibu saa ile, tukasema tukirudi sasa tulivyokuwa tunaongelea swala la kuvunja ungo.
kwa Saida.
Huyo akajisemesha maneno yake, lakini wewe ukawa unataka kutoa ufafanuzi kwa upande wako.
Kuhusu kuvunja ungo, mi nafikiri labda tu niseme jambo moja.
Mm.
Mimi kuna siku nilisafiri na Saida, nakumbuka tulienda Saadani.
Mm.
Tulienda Saadani, tukakaa kama siku mbili na marafiki tu wengine, lakini kila mtu yuko na gari yake.
Okay.
Sasa wakati tunarudi, tulipofika Bagamoyo mjini pale, tukawa tumepaki sehemu mimi na Saida tunakula, ushaona?
Mm. Okay.
Lakini akaja dada wa mhudumu yani, akanifuata akaniambia, wewe kaka, mambo poa, hauna kanga au kitenge kwenye gari yako? Sasa nikamuuliza kanga au kitenge cha nini tena?
Mm.
Nikamwambia ipo, kwa sababu ilikuwa na vitu vya Saida, naomba kaniletee.
Mhm.
Nikaenda kwenye gari nikachukua, kampa. Kumpa naona kaja mpaka pale kwenye meza, kamnong'oneza mtoto wangu, yani Saida, akamvalisha ile kanga akaenda naye.
Mm. Huko huko sasa.
Nakumbuka huko huko kwa jua.
Wewe walipoenda.
Walipojua wenyewe.
Baadaye varudi Saida akawa kakaa pale fresh, hana shida. Ndio dada akaniita akaniambia, mwanao unajua kama amevunja ungo?
Mm.
Nikamwambia da, sikuwa nafahamu. Basi ndio hivyo, fanya haraka mrudi nyumbani kama mlikuwa mnasafiri, mradi tu akapate kukaa na mtu ambaye anaelewa hizi mambo kwa sasa hivi.
Mm.
Nakumbuka siku ile nimefika tu maeneo ya Sinza, nikampigia simu mama yake wakati namuelewesha hizo mambo. Mimi nikajua labda atapokea kwa kufurahia. Mbaya zaidi nikaona analia.
Wanaliaga si kwa nini, mshtuko kwa nini wanalia.
Analia. Kwa hiyo nikabidi sasa nikate simu nisogee mpaka alipo.
Ah.
Kamwambia mtoto ndo hivyo, mambo yashakuwa hivyo. Ehe, nini? Analia kabisa. Sasa unacholia nini? Chonge, hebu subiri, naongea na watu.
Chonge.
Simu inaita.
Chonge kaleta simu jamani.
Mwambie nitapokea, mwambie niko kwenye.
Aha.
Mamake sasa analia, nikamuuliza kwani unalia nini?
Mm.
Akawa hawezi kunielezea anachojisikia.
Mm.
Lakini mimi kwa haraka haraka tu nikawaza moja kwa moja huyu anafikiria sasa shida labda zinaanza. Mimi sikutaka tena kuendelea, lakini nikapata time kesho yake nikamchukua mtoto, nikakumbuka nilienda kukaa naye beach fulani hivi, nikamwelezea kila kitu.
Ehe, hapo.
Uhondo.
Wanangu wote njooni, kaeni chini niwaambie, maisha ya sasa ni magumu tofauti na kana wanangu tunayajenga na hivi. Mimi ni mshua master konki.
Wakati wa ujana wangu.
Ulivyoondoka,
Mimi baba
Mimi baba yenu.
unasikia sasa?
nilipeleka watoto kwa mama eh.
Hiyo haimo.
Mm.
Ulivyoondoka hapa tumekusema unajua.
Mlisema si
Tumekutoa kwenye hilo la mshua master, wewe mchizi master.
sasa nyinyi mlinitoa kwa sababu mnajua huyu baba.
Wewe ni mchizi master.
Kwa kweli.
Hii.
Alafu hewani sasa.
Mchizi.
Aise, mimi mchizi master.
Yaani wana wanajua.
Lakini sio mbaya, ndo unapoelekea kuwa unakuwa ndo baba master.
Au mchizi kichizi.
Ndoko kwenye hatua za ukuaji.
Hivi Swebe una picha ulopiga na mtoto wako hata moja?
Zani.
Au akikufuata unaambia usinizoe zoe.
Watoto wanaona sasa hivi mitandaoni unapiga piga picha hapo baadaye.
Tuendelee Dina, hakuna mshua hapa. Hata picha ya mtoto hana.
So sawa, tunaendelea. Ni saa 7:50.
Afadhali.
Unaendelea kusikiliza Uhondo. Leo tumezindua kampeni hapa EFM ya
Yes.
Yeah.
Mshua Master.
Master na master mwenyewe nipo. Ndio.
Na hii ni kuelekea Father's Day.
Mtake msitake.
Najua na baba ukikosea tu kidogo kuna vitu vingi unavikosea sana katika familia, makuzi ya watoto na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baba ukisimama vizuri ukawa master, basi watoto
Ndio.
Wananyoka.
Wanapuyanga tu.
mambo yanaenda sawa. Tuna story ya Madia hapa nzuri kweli na ya kujifunza, hasa kwa akina baba ambao wanalea watoto wa kike. Madia ametuelezea vile alireact wakati yuko tena mlikuwa mbali. Bora hata mngekuwa hapa mjini.
Tulikuwa tuko nje kidogo ya mji. Kwa hiyo ikawa kama picha fulani hivi ambalo na wasiwasi, sije nikaonekana labda nimemdhuru mtoto au nimefanya kitu ambacho kiko tofauti na watu watakavyonifikiria.
Tofauti.
Kwa hiyo nilipomfikisha kwa mama yake, mama yake nimemuelezea naye akawa analia. Kwa hiyo pale mimi mwenyewe sasa akawa ananichanganya. Sasa huyu mbona sasa analia nini?
Analia na yapi?
Bahati nzuri mimi naongea vizuri pia na mama yangu, kwa hiyo nikampigia simu mama yangu. Nikamwelezea, akaniambia basi mwambie kesho amlete. Mamangu anakaa Kibaha, kwa hiyo huenda kuongea na mama, sijui wenyewe waliongea nini.
Na mtoto
Lakini alivyorudi naona amerudi akiwa yuko fresh.
Safi.
kashajielewa.
Lakini mimi bado nikawa nataka nijue mwisho wake nini, kwa sababu mimi ndo rafiki yake, ndo nakuwa naye muda wote. Nikatoka naye nikaenda naye sehemu moja hivi beach, tukawa tumekaa tukapiga story zetu, ndo nikaanza kumuelezea. Lakini yeye akaniuliza tu swali moja kwamba kwa hiyo hii mwisho wake ni nini?
Oho.
Yaani yeye anavyodhania ni kwamba ndo kashamaliza pale.
Ikiisha imeisha.
Ya, nafikiri sasa kule alikuwa hajamuelezea moja kwa moja. Mimi nikamwambia hiyo ni kila mwezi kwa jinsi ambavyo mimi najua na ninavyosoma.
Kwa experience uliokuwa nayo.
Ndio ushakuwa mkubwa.
Huyu si baba master. Kwa hiyo anajua.
Kaambia hiyo ni kila mwezi. Kwa hiyo mimi kila mwezi maisha yangu yote ndo itakuwa hivi. Nikamwambia yeye ndo itakuwa
Ndio.
Akaona kama kapata kilema hivi.
hivyo. Yeah, na sio wewe tu, ni wanawake wote ambao wewe unawaona, hadi wanafunzi wenzio ambao unawaona.
Wote.
Basi baada ya kumwelezea lile, nafikiri sasa hakuwa tena na shida, akarudi kwenye hali yake kama kawaida, akawa yuko salama. Kwa mfano nikitoka naye nikienda naye sehemu kwenye manunuzi yetu, lazima naye aweke
Hitaji lake.
Bajeti yake lazima iwepo.
bajeti ya kuchukua kile kitu ambacho yeye anadhania ndio kwa ajili ya vile vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikamweka sawa tu.
Sasa hivi wewe umeshazoea na yeye kashazoea.
Yeye kashazoea. Kwa hiyo hata sasa hivi mwenyewe siku ambayo ana lile tatizo mimi nakuwa namjua, kwa sababu anakuwa ana matatizo ambayo mimi nayajua kwamba akiwa hivi huyu ana
Mshua master huyo.
Tumbo linauma sana pengine.
shida hiyo. Yes, hivyo anaumia sana tumbo. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza kaumwa siku nzima ya tumbo.
Anakuwa anaumwa.
Kwa hiyo mimi ninachofanya pale najikata, kwa sababu siwezi kumwangalia akiwa anaumia.
Ni kweli.
Yeah.
Sina uwezo wa kumsaidia zaidi, nitaambiwa mpe Panadol si nini.
Yaani kuna vitu weka mimi.
Hivyo.
Siwezi kukaga na mwanangu.
Asebe, naomba kwenye maongezi bwana utuache.
Tuna vitu sisi ndo mababa master.
Tunaomba tu utuache.
Hata watoto wenyewe hujui hizo habari
Yeah,
Ajue hata kama
zao.
lakini bado tuna kingine ambacho labda mababa kama mimi
wamevunja ungo.
Yeah.
master pamoja na Swebe huwa tunaumia.
Yeah.
Huyu mshua mchizi huyu.
We mimi mshua master.
Tunaumia tunapoona baadhi ya, yani tunakuta wanamuziki wengi sana wanaimba nyimbo za mama tu. Hakunaga mwimbo wa baba. Kama upo basi da, inawezekana kwa miaka 20 mmoja utatoka.
Hamna. Sisi tunatengenezaga wenyewe mistari.
Kwa hiyo hapo tu peke yake naona kabisa kwamba tunajaribu kutengwa, lakini kwa sababu sisi tayari ni mamasta na tunajaribu kutengeneza dunia yenye usawa, bado tunawaweka mbele.
Yeah.
Siku ya baba haiwagi kubwa kama inavyokuwaga siku ya mama.
Ila Madee, umeongelea wasanii wengi sana, mimi tushawaojioji hapa.
Yeah.
Wengi ikija kwenye experience ya baba, wengi wana bad experience. Labda baba hakuwepo, labda baba alimwacha mama. Yaani wengi hivyo. Kuna mmoja alisema mimi hata nikisikia babangu amefariki nitaendelea kufanya show yangu, ndo nitaenda baadaye.
Baadaye.
Yani wengi nadhani iko hivyo.
Hiyo sio kwa wanamuziki, nafikiri tu kwa sababu umepata hizo story kwa sababu wanamuziki wana uwezo wa kuja hapa kwenye mic na kusema, lakini hiyo iko dunia nzima.
Tunazungumza nao mara nyingi.
Wababa ndo kama tunavyojaribu kuongea na Swebe hapa, huwa wanakimbia, wanakimbia majukumu, au pia inawezekana mama naye akawa ana shida zake.
Majukumu.
Kituko.
Amechangia.
Wamama wanachangia.
Amechangia baba kukimbia. Leo anampelekea baba huyu kwa sababu anaona kabutua na mapene. Baada ya mapene kuisha, anampelekea mchizi mwingine, bwana ujue yule mwanao.
Yeah.
Sasa yule mchizi naye sasa mbona zamani alikuwa wa huyu? Unakuta sasa mimi nataka nikamuulize mama yangu, bwana nimepewa mtoto kule, kwa sababu mama zetu nafikiri wao wana experience kubwa sana ya kujua mtoto wako sio wako. Mama yako naye akitia walaki lazima ulale mbele. Sasa unapolala mbele pale, mwisho wa siku yule mtoto tayari taarifa zako anazo, babako wewe Swebe.
Anazo.
Kwa kadri anavyokuwa babako wewe Swebe, babako wewe Swebe.
Oh. Kumbe hata sio babake.
Kumbe hata sio baba yake. Kwa hiyo anaanza kumtengenezea chuki Swebe.
Na hiyo dhambi mtachomwa kwa Mungu.
Kwa umri ambao umeanza kuishi na watoto wako, ukiangalia Saida ilikuwa ni miaka 4 na Chonge miezi 3. Ni umri ambao tunaamini mama wengi hapo kukupa mtoto ni shughuli kweli kweli. Yaani kukupa mtoto katika umri huo miaka tena miaka 4 na miezi 3 ndo kabisa nadhani ni umri ambao alikuwa ananyonya miezi 3.
Umri mdogo.
Yeah.
Ilikuwaje? Kwa nini uliweza kupewa hawa watoto?
Kwa Saida nafikiri sikupewa rasmi kwa sababu mimi nilikimbia. Kwa hiyo mara ya pili nilivyoibuka tena nimeibuka nikiwa kama mwizi, unajua zile.
Yeah. Na huko ndo tunapopita, hata mimi nilipita huko.
Bwana kama vipi vipi, bwana mtoto anatakiwa aende shule nini, natuma mapene nini, unajua zile unanyata nyata.
Yaani yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata ile familia kule home sana, babake bwana karudi, lakini mbona aje hapa? Babake bwana kamlipia kitu fulani anasoma, mbona sasa aje kusema? Kwa hiyo vile vitu unavyovifanya mwisho wa siku inakuwa kama wameshakuruhusu. Unajua familia zetu sisi sio kwamba mtu atakuka, kuna vimasharti tutavisikia, sijui mpaka uje uchinje ng'ombe, sijui ufanye nini,
Yeah. Lete mbuzi sijui kufanyaje.
Mila zile.
lakini mwisho wa siku wanaona yule ni baba yake tu, haiwezi kuwa lolote.
Hata iweje.
Kwa hiyo kwa Saida nafikiri ilikuwa hivyo, mwisho wa siku wakaniachia tunaendelee na maisha naye.
Wakakuachia.
Lakini kwa Chonge, kwa sababu sio kwamba nilikuwa nimekorofishana labda na mama yake au kwa kuna tatizo na mama yake. Mama yake alikuwa ni yani shughuli zake hazifai kwenda kule na mtoto. Kwa hiyo muda mwingi lazima mimi ni mtoto.
Mtoto yuko nyumbani.
Kwa hata kama nitakuwa niko kwenye mishe zangu, lakini asubuhi saa 2 lazima nichukue mtoto nijikate naye kwenye pilika zangu. Then baadaye nimrudishe mtoto au baadaye tukae pale na mama tumlee mtoto. Kwa maana ndo mazingira ambayo nilikuwa niko nayo mimi.
Ukajikuta unakaa na mtoto muda wote.
Kajikuta nakaa na mtoto muda mwingi sana mpaka sometimes mama yake, mpaka leo mama yake sometimes anaulizwa, kwani mtoto wako yuko wapi? Yule mtoto wako ulikuwaga si mjamzito, si makazini kwao, kwani yuko wapi? Kwa hata mimi mwenyewe sometimes naulizwa, kwani huyo mtoto mama yake yuko wapi? Yaani kama vile anaona kama vile hana mama, hana nini, kutokana na namna ambavyo mimi mwenyewe nimemlea.
Okay. Lakini mamake Chonge yupo.
Yupo, yupo na ndo niko naye.
Mko mnajenga familia sasa.
Yupo. Sasa
Tunajenga familia vizuri tu.
Nyumbani kuna mama sasa eh?
safi sana.
Nyumbani kuna mama.
Safi sana. Safi sana.
Safi sana. Tuko na MADEE, tunapiga story jamani, experience ya ubaba, malezi ya watoto. Unajua unapoitwa baba kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitajika.
Sana. Na hayo mambo ya vitu vingi mtuulize sisi wa baba wenyewe ndio tunayajua.
Sasa tuache, leo tunaongelea wa baba.
Msituongelee. Msituongelee. Sisi tuna maumivu na watoto wetu.
Yaani hapa tuko na baba ambaye anajua mwanae, hisia zake, leo kaamka vipi, anamuona, yupo naye mpaka anaenda kumnunulia pedi.
Tuna hasira sisi. Tuna mambo mengi tunafanyiwa. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Wewe mwenzetu vipi?
Mimi mpaka nalia.
Kwanza habari za kuvunja ungo hii hazijui.
Roho inaniuma.
Kwanza leo umeongea na watoto wako.
We.
Ngoja, leo umeongea na watoto wako, umewapigia simu kwa mamao, kwa bibi yao kule.
Yaani walivyofurahi. Mungu mwenyewe anajua.
Uhondo.
Ambacho nime experience mimi katika maisha yangu kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa mfano kuna mambo mawili. Unajua unapokuwa mshua master unakuwa una faida kwa watoto wa kike ambao uko nao na watoto wa kiume pia. Kwa maana ipi?
Yeah.
Kwa mfano ukiwa wewe ni mshua master, maana yake utamsaidia mtoto wako wa kike kujua anatakiwa aolewe na mwanaume wa aina gani.
Yaani unakuwa kama role model fulani.
Umenipata vizuri? Kwa sababu anajua kumbe natakiwa niwe na mwanaume kama baba alivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unamsaidia yeye kutengeneza maisha yake katika namna hiyo.
Yeah. Na familia yake.
Lakini pia unapokuwa mshua master kwa mtoto wa kiume uliye naye, unamsaidia yeye kujua kuwa anatakiwa awe baba wa aina gani.
Wa aina gani?
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukifeli katika hiyo engo unakuwa unaharibu pande zote mbili, kwa upande wa watoto wako wa kiume na wa kike pia. Ila changamoto iliyopo ni tuliongea wakati tuko offline kwamba baadhi ya wamama wamekuwa na hiyo kitu. Kwa mfano, unaweza we mzazi ukawa unatimiza majukumu yako kwa nafasi ulionayo, labda tuchukulie mfano
We baba sasa.
Baba Sure.
baba, kwa mfano Swebe, unatoka asubuhi unakuja kwenye mitikasi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo Unaacha labda hela mezani kwa kumwachia mkeo ashughulikie majukumu ya pale nyumbani, wewe unaenda zako kwenye pilika.
Mm. Mm.
Anachokifanya mkeo sasa ni kwamba anachukua ile fedha, atanunua mahitaji ya nyumbani, na watoto kwa sababu wanaimuona nyumbani anainunua kuwa ni yeye, wanajua kuwa mama amefanya vilivyo bora.
Mm. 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 Tena kuna wakati wanauliza tununue nyama leo kuku?
Simeelewa vizuri, ehe, wanajua mama ndo amefanya hivi vitu vyote vinafanyika hapa nyumbani.
Hela yangu mimi.
Lakini katika maisha pale nyumbani inapotokea mtoto amekosea, mama anageukia na anamwambia kwamba mnanichezea tu mimi, lakini babako akija nitamwambia na atakupiga. Kwa hiyo picha ambayo mtoto anakuwa nayo kichwani ni kwamba mama huwa anawezesha mambo mazuri hapa nyumbani, ila baba anashughulika na masuala ya kutupiga tu
Mm.
Masuala magumu.
sisi watoto tunapokuwa.
Eh.
Kwa hiyo ile picha
Sema tu kwa ufupi, baba anakuwa kama askari wa motoni.
Hebu njoo ongea hapa basi usikike.
Ah, yani ndo naambia kwa ufupi aseme tu baba anakuwa kama askari wa motoni. Ngojeni baba yenu.
Kwa hiyo ile picha inapobaki kwa mtoto inakuwa ni mbaya sana. Mtoto akikuwa nayo ile, na unajua maisha yalivyo, sio kila mzazi anaweza kupata muda wa kukaa na familia yake. Kwa unakuta mzazi mwingine wa kiume kila siku yeye hana mapumziko hana nini.
Mm.
Mtoto anabaki nayo ile kichwani kwamba baba ni kama askari wa motoni kama ambavyo Saida anasema, kisha mama ndo mtu bora katika familia.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nafikiri pia wamama watusaidie katika hili ili kupata ule usawa katika malezi ya watoto.
Mm. Mm.
Yaani watoto waelewe baba yao injinia, kuna vitu vingi vizuri anavisababisha kwenye nyumbani.
Anavifanya, yes. Hata hiki ambavyo vinafanyika nyumbani vinatokana na yeye, sio tu kwamba nguvu ya mama peke yake.
Okay.
Yeah.
Aya jamani, kina mama mmesikia. Ukosoa tu ukifika mahali pa kumtishia mtoto kupigwa ndio unamtaja baba.
Mm. Eh.
Na nitakuja kumwambia baba yenu nyie, subiri.
Na hivi tabia hii mmeitoa wapi? Wamama wengi wanakuwaga hivyo. Wao wanajitia umalaika, sisi wanatutia ushetani kina baba. Maana yake ni?
Ile baba anatoka kazini tu, mnachungulia dirishani ndo baba anakuja,
Eh. Mm.
Aitie oga anaenda kuoga.
kama wote mlikuwa mko sebleni mnaangalia TV, kila mtu anakimbilia kwake, yani kujificha.
Eh.
Yani ile siwepo ile.
Ila pia mi naona kwamba ile ushua master.
Eh.
Unajua mwanaume ni ana mamlaka.
Mm.
Ana authority, ana ile utawala, yani akiingia tu uwepo wake unaonyesha kwamba kuna mtu mkubwa ameingia humu ndani. Kwa hiyo kuna namna watoto huwa wana tabia ya kuwachezea mama zao mazingzong yale, kwa sababu wamemzoea sana.
Mm. Eh. Ah, lakini
Lakini kuna baba mkali kupitiliza na kuna baba ambaye tu sio kwamba watoto wanatafuta shughuli ya kufanya, ni kwa sababu wanajua majukumu yao, ila kwa sababu mama wanaona mama anazingua.
Mshua master kaingia. Eh.
Ule uwepo wa baba, yani yale mamlaka, yani ule ubaba, yani mwenye nyumba kaja, unaona kila mtu anatafuta shughuli.
Mm.
Nafikiri pia hiyo inachangia.
Lakini si kwenye makuzi yetu kulikuwa hakuna hivyo. Sisi baba zetu zamani wanatoka makazini, tulikuwa tunawaimbia baba huyo katoka rafiki, yani wale ndio walikuwa washua master. Sasa wameturithisha ushua master wachache tuliokuwepo. Sisi tulikuwa tunawaimbia kabisa, tunapokea vipashta vile tunaingiza ndani, bi mkubwa anapakua pakua.
Hebu tuache.
Maisha yalikuwa yanaenda na vizawadi tulikuwa tunapata.
Kuna jambo moja ambalo pia watoto wengi, as umesema kuanzia kwa mama, kwa sababu hii inaanza kwa mama.
Mm.
Ile appreciation, ile asante, ile ya watoto kuelewa kwamba baba yao bwana anapambana au mume wangu bwana anapambana kwa ajili ya watoto hapa nyumbani wapate mahitaji yao.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Hii pia wakina mama wengi unakuta hawana.
Hawana.
Ehe.
Hawana.
Mi naamini hakuna mtu apendi kushukuriwa au kuambiwa kwamba anajitahidi.
Mm.
Amefanya kitu kizuri.
Amefanikisha, akaambiwa kwamba yeye ni muhimu,
Mm.
Mm.
akapewa asante. Wababa huwa wanaoneshwa kama ni majukumu yenu hivyo, msisumbue.
Eh. Na ndio mlipotutengeneza sasa, si lazima. Na sisi tumeipokea, sisi hatujali.
Sasa hii unajua inatakiwa iweje haswa kwa sisi ambao labda watoto wetu wako nje.
Mhm.
Nje labda kwa mama mwingine. Ushaona?
Mm.
Unajua mtoto anapokuwa yuko kule na mama yake anakuwa naye muda mwingi sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna vingi sana anakuwa yeye ndo anaongea naye.
Mm.
Kwa hiyo wewe hujui muda huo wote anakuwa anaongea naye nini kuhusu wewe labda au kuhusu maisha tu ya kawaida.
Eh.
So kwa mfano mimi ninapopata hiyo nafasi hata kama ya dakika 5 tu kwenda kumuona mtoto wangu na kuongea naye, huwa naitumia katika yani naitumia vizuri kwa sababu naogopa kuona yale mengine ambayo labda alikuwa anamuelezea kwamba mimi ni mkatili.
Mm. Mm. Mm.
So unafanya vitu ambavyo mtoto anaamini kabisa kwamba yasi huyu ndo mshua wangu. Yaani huyu ndo master kabisa. Kwa hiyo hata kama kuna baba mwingine huwa anakujaga wakati mimi sipo pale nyumbani, yeye amuone tu yule ni uncle tu kama Swebe, lakini ajue kabisa kwamba baba yake yeye ni fulani yupo, kwa sababu ukipata ule muda wa dakika 5 utumie
Anko. Eh, anko tu. Eh, mshua master yuko sehemu fulani.
Unautumia.
vizuri. Sasa unakuta watu wengine huyo muda tu hawana, wao wanatuma hela kwenye Tigo Pesa, hatuma ya
Eh.
Anarusha tu, anarusha muda hata kwenda
kutolea. Ile
Lakini
kumuona mtoto.
mbaya.
kuna kitu kimoja Dina, hapo hapo unaposema hiyo appreciation, anachokisema Madee kwamba
Nini? Hebu rudia tena hilo neno, apishesheshe. Rudia.
anaposema Madee kwamba inawezekana baba anatuma hela, mimi nakaa muda mwingi na baba, sio kitu kibaya.
Mm.
Ukamwambia mtoto wako hela ametuma baba.
Babako kakutumia hela ya nini?
Baba ametuma hela, umeelewa? Baba ametuma 100,000.
Kwa mfano mdogo wewe unafanyaga hivyo kwa Ruksana?
Umenielewa eh? Kwa hiyo hata kama umeenda kununua, tuko serious wewe.
Mfano mdogo sio kwa hiyo. Wao ndio tuko serious. Wewe unafanyaga hivyo kwa Ruksana?
Tunaongea vitu vya msingi. Sawa.
Unajichekelesha nini? Mnatutia ubaya tu wa baba za watu.
Umekwenda labda kuna hela imetumwa, umeenda kununua nguo. Sawa, umemnunulia mtoto nguo, umemnunulia mtoto chakula ndani.
Kama safari hii kapata tatu.
Anaporudi, mama umeniletea zawadi. Na babako ndo ametuma hii hela nikanunue hivi vitu.
Babako kakununulia baskeli.
Umeona babako amekununulia baba, lakini sasa wazazi wengine babake ametuma hiyo hela, labda akatuma laki.
Sasa
Kaingia supermarket kanunua sausage, kanunua mayai, kanunua maziwa, kanunua kila kitu.
Ngoja nikuone vizuri.
Mtoto kafurahia sasa. Mama umeniletea hii mwanangu, nimekuletea. Anacheka anafurahi.
Umependa eh?
Umependa eh? Mwambie kama hela ametoa baba. Yaani kuonyesha mtoto ajue kwamba kumbe baba ana play part yake ya ubaba.
Kwamba hiki kaleta baba, hiki kanunua baba.
Anapokuwa mtoto anajua kwamba baba yangu hakuwepo lakini alifanya kitu. Lakini unachosema Dina, wanawake tunajisahau kwenye ku
Sana.
Shukrani.
appreciate. Hata kama anakupa laki kwa mwezi, mwambie mtoto wako hii ametoa baba.
Afadhali.
Ajue tu kwamba baba he is there. Yaani yuko pale.
Baba kafanya hiki.
Baba akafanya kitu.
Sasa unajua hiyo inatokana na nini? Kwa sababu unakuta labda mimi niko na maisha na sehemu nyingine, niko na mwanamke mwingine.
Yeah.
Yule mwanamke mimi nimezaa naye, lakini bado anakuwa labda ananihitaji bado, hapendi haya mahusiano yangu ya huku, ana wivu bado.
Na hapo kashavunja
Kwa
Anaamua kumaliza chuki kwa mtoto.
sana nazi
mimi ninakuwa nina shida naye, yani
Eti kavunja nazi.
nyingi.
nikifika kule, nikifika kwake kule, yani kunakuwa hakuna maelewano mazuri. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaona yale mambo, anadai baba yangu ampendi mama yangu.
Na hata kama kuna mwizi kakimbizwa mtaani, yule kama babako, yani anakutia sumu tu, vitu vibaya vibaya wewe tu. Yani kakimbizwa mtu, hey, yule kama babako kakimbizwa.
Kwa hiyo inakuwa ngumu mama kumwambia mwanaye kwamba hivi vitu kaleta baba yako. Yaani yeye anafanya kama kafanya yeye.
Ngumu.
Hivyo ndo hapo ndo tunapopata shida wa Shua Master.
Hela unaacha hela asubuhi unaacha, mama anaanza.
Tusaidie jamani.
Eti mwanangu nikununulie nyama, nikununulie kuku. Ya kwako. Ya kwako. Sema hivi, mnataka nyama baba yenu kaleta hapa niwanunulie. Nyosheni maneno, mbona mnatuachia tu hivi vitu mnatuvuruga?
Anasemaje eti?
Eti mwanangu nikununulie nyama, nikununulie kuku. Ya kwako.
Leo unataka kula nini?
Leo unataka kula nini? Ya kwako hiyo hela wewe unaipangia hivi. Mimi niliacha hela, mbona unishirikishi kwenye masuala ya mtoto hapa kwamba baba yako kaacha hela, unataka kula nini mtoto wetu? Mbona unajifanya wewe mtoto wa kwako peke yako? Kwani Mungu alikutengenezea wa kwako peke yako wewe?